Playoff mchujo.
Kitu inaitwa playoffs kutafuta mshindi wa tatu.
Haya, tuna katika ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, Bayern Munich wapo nyumbani katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Real Madrid. Bayern Munich hawa ndio wale wabandwa nje Arsenal, eh?
Naam.
Naam.
Huyu bwana akambandwa nje
Manchester City.
Man City.
Manchester City. Unazungumzaje pengine?
Watu walimtoa namba 1, namba 2 katika ligi ya EPL na walitoa timu za England zote. Mechi ambayo nafikiri wengi wanaisubiri kuiona. Hii Bayern Munich imeachilia ligi, imetoka imeenda Bayer Leverkusen. Na msimu wote ukiangalia katika nafasi yao ni timu ambayo ishinda mataji. Lakini pana uwezekano akatoka bila chochote. Na ukiangalia Champions League, timu ambayo huanza nyumbani, tukifika group stages, after group stages huwa nyingi zinatolewa. Tunaangalia timu ambayo ilimtoa bingwa mtetezi.
Hebu tuangalie kwanza kikosi Mara na mwenzangu Steve Kangai.
Naam, aha.
Tuangalie kikosi cha Bayern Munich.
Bayern Munich, naam.
Hii wazungu wanasema ni probable lineup. Mfumo wa Bayern ndio huu hapa 4 2 3 1.
Tatu.
3-1. Naam, ni mfumo mzuri. Napenda sana tangia kuweza kusajiliwa mchezaji Eric Dier kutoka Tottenham Hotspur. Aliweza kuleta kitu tofauti, manake aliingia hapa Thomas Tuchel anajua anavyocheza, akamtoa nafasi mchezaji kama De Ligt, akapumzishwa. Upamecano pia ni mchezaji mwingine ambaye aliweza kunyang'anywa nafasi, lakini kwa leo hii nafikiria upande wa Kim labda anaweza kosa kuanzishwa Kim, na tuweze kumwangalia mchezaji kama Upamecano hapa kwenye Kimmich. Nadhania mwalimu Thomas Tuchel atamsukuma Kimmich katikati mwa uwanja.
Hapa.
Anaweza akacheza katikati mwa uwanja, ama labda apumzishwe mchezaji Pavlovic achukue Lema hapo katikati. Upande pembezoni kushoto mchezaji Coman hayupo, ndio maanake wamemwekea hapo mchezaji Tel, lakini nadhania Serge Gnabry yuko salama, anaweza akaingia. Upande wa Thomas Muller, msimu huu pia umri umekimbia, katika mechi mingi hajaweza kuhusishwa na mwalimu Thomas Tuchel. Nafasi hiyo nafikiria anaweza akachukua mchezaji Sane, alafu Harry Kane kwenda mbele, nafikiria wengine watajipanga namna hiyo.
Mkangai.
Naam.
Yule atadhibiti safu hii kiungo cha kati.
Kiungo cha kati.
Alafu pia macho yote yatakuwa kwa Harry Kane
Harry Kane, naam.
Harry Kane
upande wa Bayern Munich, alafu Real Madrid ule Mwingereza ule
wa Bayern Munich watakuwa wanaangalia nani, watakuwa wanamwangalia
Jude Bellingham kutoka
Jude Bellingham
Bellingham
katikati.
kutoka katikati. Maanake yeye yazalisha, tutaangalia hicho kikosi, yazalisha na pia anafunga yeye.
na pia anaweza funga mabao.
Wazungumziaje safu hii na hapa hapa kwa Harry Kane?
Na vile mara amekutajia, nafikiri kutakuwa na mabadiliko. Leroy Sane ataanzishwa. Thomas Muller amekaje sana, wanaingia second half kutokana na umri wa jioni, lakini nafikiri kwamba Leroy Sane atakuwepo kulink kati yake na, lakini kiungo cha kati Goretzka, Goretzka itabidi naye atakuwa anapanda sana Kimmich, unajua yeye hucheza kutoka nyuma akiingia katikati ya uwanja, alafu Musiala. Lakini nafikiri na kuambia kwamba ngoma ya kitoto haikeshi. Unacheza na mtu kama Modric, Luka Modric ambaye ukiangalia ni mzee, ana experience, ameshinda mataji.
Ana uzoefu, ameshinda mataji mpaka hata
Mtu kama Musiala atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kumdhibiti. Vote vile nafikiri ni mechi ambayo home team inafaa ufunge labda mabao mawili ama kwa bila mazaidi.
Mkangai. Haya, Mkangai.
Naam.
Tusikie kauli ya kocha wa Bayern Munich Thomas Tuchel, anasema kwa vyovyote vile lazima Serge Gnabry lazima afunge. Alafu ngoja anavyosherekea.
Kwamba ni mpishi. Ameweka mwiko ndani ya
Haya, hii hapa kauli ya Thomas Tuchel akizungumzia mchezaji wake huyu Serge Gnabry.
Well.